Mnachokipanga kitafeli. Kwa sababu jembe la majembe, master ako mtaa.
Hivi wewe unajikuta nani wewe?
Tangu aje na ajikuta sana. Mara master, mara jembe la majembe. Labda nikwambie kitu. Sisi ndo tutakulima.
Nimewaletea ujumbe tu. Mnachokipanga kitafeli.
Ama tumshambulie?
Hapana, achana naye. Kwanza nataka kujipanga, alafu anijue vizuri.
Karibu Lydia shoga yangu. Asante. Hapa kama unavyoona hapa ndo nyumbani, jisikie huru.
Nikaona la asante, imebakisha tu kumuona shemeji yangu.
Ah, sijali, utamuona siku ipo.
Basi sawa, ila mi sio mkaaji, maana kuna shughuli nilikuwa nafaa kwenda kuishughulikia.
Haya, mbona haraka hivi shoga yangu?
Usijali, siku ingine naona tutakaa sana.
Sawa, ila natamani kupajua kwako.
Ila kama una kazi, tunaweza elekea nyumbani ukapajua. Sawa, twende.
Hivi ile kazi niliyokupatia majibu yake hadi sasa hivi haujanipatia majibu ya kukamilika ama ya kueleweka.
Hivi karibuni nitakupatia majibu mazuri. Hivi nilikuwa karibu kumuua ila akakimbia.
Sitaki kusikia ulikuwa karibu kumuua. Ninachotaka ni umuue umalizie mbali kabisa.
Hiyo kazi nitakamilisha hivi karibuni. Nitamuua.
Na ninahitaji kazi hiyo ufanye haraka iwezekanavyo, maana ukichelewa tupo hatarini. Nimemaliza.
Hivi huyu mkuu ajui jamani venye ni venye hatari. Yaani na majina matatu, sijui master, sijui jembe, sijui nini kaka nini. Huyu jamani mbaya sana. Mimi tayari ameshanilima, ona utalimu. Basi ndio kazi za kipuuzi mimi.
Rafiki yangu, karibu nyumbani.
Asante. Shema, habari?
Salama. Karibu.
Asante, nishakaribia.
Naona shemeji yangu leo mama kututembelea.
Ndiyo, si unafahamu huyu rafiki yangu tena kipenzi. Siwezi kumtupa sana hivyo. Kaona leo nije niwatembelee.
Kwani mnajuana?
Ndio namfahamu. Ni mke wa rafiki yangu Steve.
Ina maana Steve ndiye mmeo?
Ndiyo, kwani umfahamu?
Ndiyo. Ni rafiki wa mume wangu kipenzi.
Ndio hivyo sasa.
Kijana mdogo, kumbe ni kachawi. Unajua, kwa muonekano wako haufanani kabisa kuwa mchawi.
Nani kakwambia mimi ni mchawi? Na ukome kuniita mimi mchawi.
Sawa. Ila katika uamuzi wako hakikisha umefanya uamuzi sahihi.
Uamuzi?
Gani huo ambao unaoongelea wewe?
Unajua, mimi kivyangu siko tayari kuona mtu akifa.
Nani huyo anakufa?
Endelea kujifanya, ila mtajua rangi zangu zote. Mimi ndio master, bora kieleweke, ama jembe la majembe, na ukicheza nami.
Hivi huyu mtu anajikuta nani? Nitamuonyesha.
Daudi, upende usipende, damu hii utakunywa, maana tumeshiriki ibada pamoja.
Daudi, kwani kuna nini? Kunywa damu.
Lakini mkuu,
Hakuna cha lakini. Damu hii upende usipende, utainywa. Chukua damu.
Sasa Daudi, huo ndo ujasiri na huo ndo wanaume, huo ndo uchawi.
Ibada ya leo naona imekamilika vizuri.
Sasa ibada ijayo tunataka damu na nyama za mke wa Daudi, na sio ombi, ni lazima, tena kwa haraka sana.
Lakini mkuu, ukiniongezea muda kiasi.
Hakuna cha lakini. Ibada ijayo lazima mke wako aliwe damu na nyama, tukiendeleza ibada maeneo haya. Wazee wanataka kafara kwa ajili ya kutuongezea nguvu sisi, na ibada imekwisha. Sasa ni wakati wa kufanya maamuzi yako wewe kama wewe.
Pole sana rafiki yangu. Wewe fanya kujikaza na ufanye chenye mkuu anataka, sababu unamjua vizuri.
Naumia sana. Sasa nitawezaje kumtoa mke wangu kafara? Na vile tunapendana.
Hakuna jinsi, tufanye kuondoka.
Ni wewe tena? Hivi kwani lazima tukutane kila siku?
Kwa sababu mimi Master Jembe la Majembe najua tena maisha yako vizuri tena zaidi, na pia najua adui zako.
Wewe si ulikuja juzi? Unayajuaje maisha yangu? Nao maadui unaosema ni akina nani?
Kwa sasa sitakujibu hilo swali, lakini ningependa nikuulize swali.
Sawa, unaweza uliza.
Hivi unajua kwa nini mume wako huwa anakunyima pesa na pia kukunyanyasa?
Sijui wala sifahamu chochote. Na unawezaje kuwa unayajua hayo yote?
Nishakwambia na kujua. Nayajua maisha yako. Mimi ndio Master Jembe la Majembe. Bora kieleweke, na ukicheza nami na kulima. Lakini usijali, nipo kwa ajili yako. Nilikuonya lakini haukunisikia kabisa.
Sijui hata kilichotokea.
Nilikwambia usijaribu kwenda maombi kabla ya kumwambia kakako, lakini ukapuuzia hilo.
Hivi nani ndo amenifanyia hivi? Maana hivyo viboko vilikuwa vichungu, alafu sasa hivi nawasha.
Hilo sitakujibu kwa sasa, ila kama unataka kwenda maombi, hakikisha umehudhuria ibada pia, ili ufunze neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio kila kitu, na maombi bila neno la Mungu ni bure kabisa. Kwa hivyo basi, hudhuria ibada.
Sawa, ila nikijaribu kwenda sitafanyia hicho kitonzo tena.
Hapana. Ila kabla hujaenda, hakikisha unaamini kwamba Mwenyezi Mungu atakuponya, kisha uende kwa imani na Mungu atakutangulia.
Sawa, nimekuelewa.
Vizuri sana.
Hivi mume wangu, unamfahamu mtu anaitwa Master?
Master? Ulimwonea wapi?
Wewe nijibu swali langu, hakuna swali ujibiwa juu ya swali.
Oh, sasa ndo nimepata picha.
Picha gani?
Kumbe huyo ndiyo mtu ambaye anakuleteaga pesa ya chakula hapa nyumbani kila siku.
Unasemaje wewe mwanaume? Kama umenichoka humu ndani, uniambie. Kwetu sikuua wala sikuchinja. Naweza rudi huko Nikale, ninywe na nilale.